Kawaida si moja ya thank you za klabu ya Simba hizo bwana.
Hauzikutishi sana hizi thank you zinakuwa zinazidi sana.
Tulizitarajia kutokana na timu yetu jinsi ilivyokuwa imetoka kucheza mashindano yaliyopita ya ligi kuu NBC. Kwa hiyo ni lazima mambo kama haya yatokee kwenye klabu. Na huwa mara nyingi sana mambo kama haya yakitokea yanakuwa yanachagizwa na baadhi ya vitu bora ambavyo vinaingia. Kwa hiyo baada ya hizi thank you nadhani atakayeingia ni zaidi ya kina Kennedy kwa sababu wametumikia timu na wameonyesha makucha yao. Kwa hiyo sio dhambi kutoa thank you na kuleta zaidi ya nani ya kina Kennedy Juma ambao wanatoka kwa sasa. Kwa hiyo sina shaka na hizo.
Wasiwasi mkubwa sana kwamba Kennedy Juma ndio aliyekuwa kiraka mkubwa pale, kwamba Inonga asipokuwepo yeye anakuwepo na anatoa matunda mazuri kabisa. Watu wanahofia inawezekana kwamba ikawa ndio pale imetengeneza tobo la kudumu.
Kwanza ni kutoa wasiwasi mwandishi.
Ndio.
Cha kwanza kwa sababu tajiri yupo. Unajua hakuna kitu kizuri kama tajiri. Yaani tajiri akiwepo maana yake mambo mengine hayaharibiki. Kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo Mo Dewji kwanza nimpongeze kwanza na nimkaribishe ndani ya sehemu yake ambayo ilitarajiwa akae siku zote ambazo alikuwa na majukumu hayo, sehemu ya bodi ya mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Mo Dewji ilikuwa inamfaa na sasa hivi sasa akakaa mwenyewe pale. Kwa hiyo sio dhambi kuweza kukubaliana na yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya Msimbazi kwa sasa hivi. Lakini tukubaliane kwamba mpira miguu ni mchezo wa nini? Ni mchezo wa kupata furaha za kudumu. Kwa hiyo furaha ambayo inakuja sasa hivi ni ya kufurahi kutokana na mazingira ambayo tumeyatengeneza ndani ya klabu ya Simba wenyewe, na jinsi zile huzuni sasa zimefanya zimeisha, zitahamia upande mwingine na zitahamia upande wa Yanga hizi huzuni. Lakini kwa Simba kwa sasa hivi nina imani thank you hizi na welcome zitakao kuwepo chini ya Mo Dewji, chini ya Murtaza Mangungu, chini ya Ahmed Ally, na izani tutakuwa tuna enjoy sana wana Simba. Sio muda mrefu utaona welcome zinakuwa ni bora, ni bora za barani Afrika kwenda kuchukua kombe la shirikisho moja kwa moja.
Watu wanahofia kwamba inawezekana mkawa mnabomoa sana. Ni kweli kutakuwa kuna mbadala halisi ikiwa hata Inonga inasemekana tayari naye kashaondoka hapo?
Hilo ndio kubwa zaidi kuweza kumshauri Mo au kumshauri tajiri au kuwashauri viongozi wa Simba wawe makini na hili, kwa sababu sasa hivi waandishi habari wamewatega viongozi wa Simba, washabiki na wanachama wamewatega. Endapo wataleta kitu tofauti, ndio maneno yatabakia kule yale yale, kwa nini umemwacha Saido ana magoli hayo, kwa nini umemleta huyu? Lakini na imani sasa kwamba kunahitajika sasa hivi tuumize kichwa, na hususan sisi washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba na wanachama sasa hivi tuna nini? Tuna kiu ya kombe la ligi kuu, tuna kiu ya kuleta kombe la shirikisho, tuna kiu pia ya kuchukua makombe yote ambayo yako Tanzania na kumfunga tena mtani mara mbili mfululizo nje ndani kama alivyotufanyia yeye, hadi safari hii tufanye hivyo. Lakini haya huwezi kuyafanya kama hutakuja na wachezaji ambao wako makini na wachezaji bora. Kwa hiyo nina imani kwa sasa hivi tuache viongozi wa klabu ya Simba wafanye kazi yao chini ya Mo Dewji, chini ya Murtaza Mangungu, waweze kufanya zile kazi ambazo tumewaagiza, kwa sababu timu ya Simba ni timu ya wanachama. Wanachama wanahitaji furaha. Sasa furaha tutaletewa na kina nani? Lazima uletewe na tajiri kijana. Blaza Mo Dewji anatisha, kwanza ana hela na pia ni mtu ambaye anapenda furaha ya michezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho na mimi pia najivunia kama Jabiri kwamba Mo Dewji kuna kitu amekileta, na sasa tunaenda kuchukua mataji yetu kwa mwakani ambayo atakuja kutokana na usajili ambao tutafanya. Kikubwa tu sasa hivi nawaomba sana viongozi wa Simba kupitia Mo Dewji, sasa hivi wasifanye mambo ya tetesi, sasa hivi wafanye official. Yaani wakimtaja mchezaji wamweke kwenye peji ya klabu ya Simba, tumchukue mle na sisi tuweze kumzungumzia, tujidai naye. Kusiwe kuna tetesi zote, kwa sababu tetesi zinatuharibia baadhi ya changamoto za kwetu za klabu ya Simba. Kwa hiyo zile tetesi zile zinaenda kuchagiza baadhi ya watu wengine wanashindwa kuwa na imani. Kwa hiyo viongozi kama hawa ambao ni bora lazima waondoke na neno official, neno tetesi sio neno la kwenda nalo sana kwa Simba. Acha vilabu vingine viweke tetesi, lakini Simba Sports isije ikawa na tetesi hata moja, kwa sababu ni watu ambao tumeng'atwa na nyoka. Kwa hiyo sasa tukiwa na jani tunaugua. Kwa hiyo viongozi wetu sasa kama wanataka tufurahishe zaidi, basi nina imani wafanye kitu chenye weledi na kitu ambacho kinaonekana, na vitu vinaonekana na wachezaji wapo. Usione hatari kwenda kutoa fedha ambazo wanachama wenyewe wanazipigania na wanachama wenyewe wanazifanyia kazi, na klabu ya Simba inaingiza hela. Kwa hiyo zikatumika zile hela kwa kuleta wachezaji ambao wako mtopa, wako sahihi kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba. Lakini sasa kutokana na hawa watu ambao safari hii wanasimamia zoezi wakiongozwa na kakaangu Magoli, ni watu ambao wanajua sana wachezaji, ni watu ambao hawajakukosea ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi namuomba Mo Dewji afanye kazi na hawa watu ili waweze kutuletea tija sasa ndani ya klabu ya Simba. Lakini mimi kama Jabiri sitaweza kwenda na tetesi yoyote itakayotokea ndani ya Simba. Mimi nitasubiri hapa kwa official, na ikiwezekana pia viongozi walitambua hilo, kwa sababu haya mabishano ambayo tunayo mtaani, haya malumbano ambayo tumeyo mtaani kutokana na nini, na usajili uliofanyika mwaka jana, baadhi ya wachezaji hawajakaa sawa. Unajua tatizo la Simba sio kufungwa tu au sio kushika nafasi ya tatu. Ilikuwa tatizo ni kwamba timu ilikuwa haichezi kwa kufurahisha au kwa kuweza kukupa kitu kwa ushindani, kwa kuvuja jasho. Ndio hicho ndio maana unaona washabiki wa Simba wengi wameingia rodi, wengine wameamua kuzungumza hivi wanavyozungumza, lakini kusema ule ukweli, kama viongozi wa Simba wataka kulishusha hili, kulitoa hii pressure, Na kama alivyoongea bilionea, mimi binafsi nimemuelewa. Ameongea kabisa kwamba kwa sasa wana Simba tuondoe tofauti zenu, tufanye kazi kwa pamoja. Lakini yote kwa yote, Mo Dewji hela unayo, Mo Dewji uko tayari kufanya kazi na Simba. Mo Dewji ni Simba, una mashaka. Mo Dewji ni mshabiki na mwanachama na pia ni mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba. Ni jambo ambalo litenda vibaya. Wamefanya blanda ndani ya Yanga. Ni engineers na inaonekana kabisa. Sasa hivi vitu watu wengi sana hawavioni, lakini hivi binafsi nimeviona na Kafu ameviona, FIFA ameviona, mpaka nawaita Yanga wadai wa sugu. Kwa hiyo wadai wa sugu, kuweni makini na klabu yenu nyinyi wenyewe, kuweni katika usajili. Hii tuende tukamfurahisha Mama Samia sasa mwakani, kwa sababu nina imani kabisa klabu ya Simba imeenda kuweka wigo mzuri sana wa usajili ukiwa umesimamiwa vizuri na Mo Dewji mwenyewe ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi kama mwanachama, kama shabiki wa Simba, kama mpenzi, nasema sina shaka na Mo Dewji na sina shaka na Simba kwa sababu anasimamia vile vitu ambavyo vipo, na sina shaka na Murtaza Mangungu, na sina shaka na Ahmed Ally semaji la CAF. Na Ahmed Ally mwaka huu na imani brother utaenjoy sana kwenye hamasa za klabu ya Simba kombe la shirikisho. Tutaenjoy naye vizuri, nina imani naye sana Ahmed Ally.
Umezungumza sana kuhusiana na tetesi. Tetesi pia zinasema kwamba mwamba wa Lusaka Triple C na mzungumza Clatous Chota Chama naye anaondoka. Umejiandaje maisha bila yeye? Kwa ufupi tu hapo.
Mimi ndio maana nikasema tetesi sina. Kwa sababu gani? Nina tajiri. Tajiri yupo brother, Mo Dewji. Anaitwa Mo Dewji ambaye anaweza akatoa bei yoyote kwa mchezaji anayetaka. Mimi nina imani kama kweli tukimhitaji Chama kama klabu ya Simba na uongozi ukisema tunamhitaji, mimi naweza hawezi kuondoka kwa sababu tuna tajiri ambaye anatoa hela yake kwenye mfuko wa shati. Atolewe huku wala asubiri mpaka kampuni akauza sijui vitu gani. Yeye anatoa hapa kwenye mfuko wa shati, Mo Dewji anampa Chama anabakia. Kwa hiyo nina imani kabisa kama viongozi, kama bodi ya wakurugenzi itaenda kumtilia triki Chama, anabakia ndani ya Simba. Nani atamuondoa Chama? Nani anaweza kumlipa Tanzania hii Chama zaidi ya Mo Dewji? Hakuna mwingine, sababu Chama ni mchezaji ambaye kwanza ana matumizi makubwa kutokana na falsafa yake ya uchezaji. Anacheza akiwa anakufurahisha wewe mshabiki, anacheza akiwa anakupa pointi 3 wewe mshabiki, anacheza akiwa anajua soka ni biashara. Kwa hiyo ana vitu vitatu Chama ambavyo anavyo. Ndio maana nakwambia kama huyu Chama kweli tutamhitaji, na kama tunamhitaji nadhani hawezi kuondoka. Na mimi binafsi bado Chama namhitaji aendelee kubaki ndani ya Simba. Namuomba David afanye kila njia ambakishe huyo mchezaji. Umetuletea utulivu ndani ya Simba. Sisi tumetulia, japokuwa kuna wenzetu wachache, lakini na imani kwa utulivu zaidi endelea kuwabakisha akina Chama, endelea kuleta wachezaji ambao ni bora, na hawa wachezaji wanaokuja wapite katika mikono ya wazee wa klabu ya Simba, wapite katika mikono sasa ya wana Simba, ili tuende tukaazimie sasa katika ile sera ya Simba nguvu moja. Na waje Jibunju tuwaone katika uwanja wetu mpendwa ambao tunao, ili tuweze kuenjoy mpira, kwa sababu kuna baadhi ya wenzetu wengine hawapendi furaha. Sasa kama upendi furaha Simba, upendi furaha kwa Mo Dewji, utapata furaha wapi? Hawa wengine si watu tu ambao ni waajiriwa. Sababu kuna viongozi wengine Tanzania wanaajiriwa. Wewe unaitwa rais afu ni mwajiriwa. Maana yake kuna kuwa huna chochote kitu ambacho kimesimama. Lakini Mo Dewji, wewe ni mtu ambaye una hela zako, unaweza kufanya kazi ndani ya Simba. Kwa hiyo Mama Samia mwenyewe ana imani sana na Mo Dewji katika kufanya kazi Tanzania, Mo Dewji. Kwa hiyo kwa nini sio imani naye? Ukiona kuna mshabiki ambaye hana imani na Mo Dewji, maana yake sio mshabiki wa Simba, huyo ni mshabiki ambaye tunamuita maandazi. Si, na kuna washabiki wenzetu juzi walienda katika redio moja wachache ambao tunawajua wameenda kuzungumza. Yaani unakuta wako wanne au wako watatu, kila mmoja anaulizwa unamjuaje Mo Dewji? Anaulizwa na mwandishi wa habari, anasema huyo mmoja anakuambia tunamjua kama mfadhili. Sasa wewe shabiki wa Simba humjui Mo Dewji ni ndani ya klabu ya Simba, alafu unasema yeye ni mwana Simba. Hawa washabiki hawa kuna kitu wanakitafuta, kwa sababu ni washabiki wa kawaida sana. Na Murtaza Mangungu, hata mashabiki pia inatakiwa tushughulikiwe ambao hatuna uweledi. Huwezi ukaenda kwa media ukatamka simjui Mo Dewji. Wewe unaona Mo Dewji ni nani? Simjui. Sasa humjui vipi? Serikali yenyewe ya Tanzania inamjua Mo Dewji. Klabu ya Simba inamjua Dewji. Wazee wa klabu ya Simba wanamjua Mo Dewji. Wewe ni nani ambaye usimjua Mo Dewji? Ajitafute alafu ndio aende kwenye media. Kwa hiyo huyu ndugu yetu anapambana sana kwenye baadhi ya media na kuongea ovyo ovyo. Anaungana na watu wenzake watatu wanne. Kwa mimi naomba kama kweli nyinyi ni watumishi wazuri wa Mwenyezi Mungu, basi zungumzeni haki. Sasa wewe unajikuta unatoka kujiita mtumishi, alafu unasema humjui Mo Dewji ni nani ndani ya Simba. Maana yake unawachanganya watu. Alafu kesho kutwa ukija unasema mimi Simba naipenda, utakuwa ni mamluki. Kwa hiyo hawa tutadili nao na hawa tutawafuatilia na hawa tutawafanyia kazi. Tunajua ni watu wadogo, kwanza ni watoto wadogo na pia ni wako chini ya tawi bora la Karume Unstoppable. Wako chini yetu na tumewalea wenyewe na tunawajua vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawaomba waondokane na huko kwa kupiga vita na Mo Dewji. Bora wazungumzie hata Mangungu, tutawasamehe, lakini sio kumzungumzia Mo Dewji. Wewe unamzungumzia tajiri wewe? Tajiri, unajua maana ya tajiri? Unajua hela kapataje na kaamua kutafuta kufanya kazi na Simba na kuitumia hela yake, alafu unaendelea kusema humjui. Kwa hiyo jiangalie brother, jiangalieni ndugu zangu. Fanyeni yote, lakini mkileta mchezo kwa Mo Dewji, basi ujue tutapambana wenyewe kwa wenyewe.
Tutafanyiana lolote ambalo la kuweza kurekebishana. Najua Simba hamuijui vizuri, nyie kwanza ni wachanga. Sisi tunaijua Simba wengine toka mwaka 81 mpaka leo. Nyie wengine mmekuja hii 2015, 2016 ndio mnakuja kuifuatilia Simba. Leo mnakuja kuteua majukumu ya watu. Wewe mtu kama Mo anasaini na serikali ya Tanzania kufanya kazi ndani ya Simba, alafu wewe unasema humjui mtu mmoja tu, unaenda kwa na nyie media ambao mnapokea tu kama hawa, waulizeni. Akikwambia mimi mwanachama, muulize kadi namba yako ili ujue kama kweli mwanachama. Sasa wewe muulize kadi, anakuambia tu mimi ni Jabiri, na tawi la Castopabo, kadi namba, uhitaji kadi. Muulize, wewe si mwanachama kweli, tutajie kadi namba yako ili angalau na sisi tuje kukupeleka katika uweledi ufahamike. Sasa mtu anakuambia tu ni mwanachama alafu unamfungukia aongee. Waulizeni maswali magumu. Sasa kijana kama yule au vijana kama wale wadogo wachanga, kuanzia kwenye mpira, kuanzia pia kwenye maisha, ni wadogo sana. Wanasema Mo Dewji hamjui. Mo Dewji ni wa leo. Mo Dewji timu kairisi, babu yake, baba yake, wote walikuwa ni watu ambao ni Simba Sports. Leo tena mtu mdogo tu unasema una mashaka na Mo Dewji. Kwa hiyo mimi naomba kitu kimoja, ndugu zangu wana Simba wenzangu, wote tunaongea katika media, lakini tuangalie tunachokiongea, sio maneno ya kusema hutamtambua Mo Dewji au mjui ni nani. Haya ni maneno ambayo kukanganyana wenyewe kwa wenyewe. Yaani ndani ya Simba sasa hivi bora useme Mangungu mbaya, bora useme Ahmed Ally mbaya, lakini tajiri ana ubaya gani? Tajiri fanya kazi na sisi tutakulinda. Na hawa watu ambao wanazungumza ovyo ovyo, basi tutadili nao na tutafanya nao kazi, kwa sababu ni wenzetu tunawajua na ni wenzetu ambao wapo mtaani. Tutawashauri, tutawapa elimu, kwa sababu wanahitaji elimu. Kwa hiyo yote kwa yote niseme Simba ni ya wanachama, Simba mwanachama pia Mo Dewji yupo katika wanachama. Kwa hiyo tufanye kazi sasa ya kuweza kufanya mambo. Tajiri katuambia tutulie ili tuweze kuwa kitu kimoja, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tena wewe unakuja kusema kwamba tajiri humjui, wewe utakuwa ni nani? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, hususan matawi ya hapa Karume hapa. Hapa Karume pana biashara ya matawi. Kwa kila mtu anakimbilia hapa kwa tawi kwa tawi. Unakuwa sio sahihi. Kwa nini mnakimbilia Karume msiende mtaa mwingine? Mnang'ania Karume. Mimi hapa unaoniona kama Jabiri, mimi ndio muasisi wa kuwapokea hao watu wote ambao wanachama matawi. Wakija mimi na hapa miko ya mtaa na hapa miko ya Simba, lakini wao wanakuwa na tamaa wakiona watu wanajua kaanzisha matawi watapata rasilimali pesa. Sasa Karume tawi tunataka liwe moja, na nimeomba katibu wa matawi wa klabu ya Simba ikiwezekana aje mapema sana awanyooshe hao watu kabla hajaanza mashindano wakaanza kulumbana, aje awanyooshe, ajue tawi sahihi, tawi la wanachama wa klabu ya Simba la Karume sababu ni lipi, aje afanye hivyo, kwa sababu matawi mengine yanaanzishwa hapa anamzungumzia bilionea bana, tajiri bwana, mwacheni tajiri wetu bwana, mwacheni Mo Dewji bwana, tutatuomba vibaya, mtatutaka mabaya. Asante mtangazaji, Simba nguvu moja.